Karibu Beda Msimbe Television. Ni viwango gani vinatakiwa kutumika ili kuhakikisha kwamba unaporusha ndege yako una capture kitu ambacho unakusudia?
Viwango ambavyo vinatakiwa kutumika ni kwanza, lazima uwe na kamera nzuri. Sawa, lazima uwe na kamera nzuri, lazima uwe na drone ambayo inaweza kuhimili upepo. Sawa, na lazima pia uzingatie muda wa jua, kwa maana kuna saa mnafika kama kwenye jua kali, mna stop, mnasubiri mpaka jua lipoe. Kwa hiyo viwango ambavyo vimetumika ni viwango vya kimataifa, ambapo mimi kwa mara ya kwanza, yani tuseme katika knowledge ambayo kubwa ambayo nimepata, of course nimefanya kazi na mashirika mengi, lakini kufikia swala la kufanya movie kubwa, kushirikishwa kule, kuna stori yake tofauti. Kila mmoja unamuona anafanya kazi yake kwa usahihi. Yani viwango ni vya kitaifa, yani kwamba ukiambiwa tunaenda kufanya kazi sehemu fulani, mnaenda kufanya hiyo kazi mpaka iishe. Hawataki ile delay, yani kwa maana mtafanya kazi masaa mawili, mkimaliza mnapumzika, mnaangalia kitu kingine. Kwa hiyo viwango vingi vimetumika ni viwango vya teknolojia ya hali ya juu, na pia walikuja na kamera zao special kwa ajili ya kuweza kucapture yale mazingira ambayo leo hii ndiyo ambayo yanatumika kwenye movie ya Lion King.
Huyo ni Kaka Mussa. Sasa twende teknolojia na mbinu zinazotumika. Unatumia drone ya aina gani kwa sasa na uwezo wake, yani kamera iliyopo humo, uwezo wa kuruka?
Kwa sasa hivi ninazo drone kama series ya Mavic, ambayo hii series ya Mavic nina Mavic 2 na Mavic 2S na Air 3 pamoja na Inspire 2. Hizi zote ni drone ambazo tunasema wageni wengi wanavyokuja, kila mmoja anakuja anahitaji ana uhitaji wa kamera ambao anaitaka. Kwa hiyo hivyo, nilibidi nianze kuji-upgrade mapema kabla. Kwa hiyo unakuta vitu vingi nimevifungia ndani ili niweze mtu akihitaji ili niweze kufanya navyo kazi. Kwa hiyo vifaa ambavyo ninavyo ni hizo drone Mavic 2, Air 2S, Air 3 pamoja na Inspire 2.
Unapokuwa kwenye shughuli, vifaa hivyo unavyo. Je, unakuwaga na vifaa vya ziada, kwa mfano kamera ya ziada, betri au mifumo ya ufuatiliaji?
Kikubwa kwenye hizi kazi za international, sawa, ambapo kazi ambapo unajijua kabisa natoka katika maeneo yangu ambayo sio ya nyumbani, huwa na tabia ya kwenda na vifaa viwili, kwa sababu hii ni teknolojia. Mgeni yeye anachotaka, anataka kazi yake iwe nzuri. Kwa hiyo unakuta kwamba ukienda na drone, unaenda na drone mbili. Moja inakuwa ni backup, kwa sababu hauwezi jua ajali inaweza kutokea saa yote muda wote, lakini backup ndio ambayo inanisaidia. Ndio maana kwamba unabidi ukinunua drone, nanunua drone pair. Yani kama ni Mavic 3 nanunua Mavic 3 pair, unanunua mbili. Kwa maana kwamba ukienda kwenye kazi inakuia urahisi wewe kwenda na drone mbili, kwa maana chochote ambacho kikitokea bado haujamfelisha huyu mgeni, kwamba una option ya pili.
Una ujuzi gani wa kuhariri kwa kutumia programu za kuhariri za video na picha zinazochukuliwa na drone?
Yeah. Nina uwezo mkubwa. Kumbuka kwamba mimi ni editor ambao nimeedit zaidi ya miaka 7. Nimefanya vipindi vya TV vingi sana vya hapa kwetu pamoja na matangazo ya TV. Kwa hiyo nina uwezo wa kutumia Adobe, na uwezo wa kutumia Final Cut, na sasa hivi teknolojia imeenda mbali zaidi, kuna DaVinci, tunatumia huko, umeona. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa wa kutumia na wa kuhariri na pia kutengeneza story, tunasema makala maalum. Kwa hiyo unakuta nimeshiriki sana kwenye issue hata kutengeneza story. Ukiingia hata kwenye akaunti yangu ya Kaka Mussa ya YouTube yenye double S, utaona kule kazi ambazo nimezifanya mimi, nimeshoot pamoja na kuhariri.
Sasa turudi kwenye, tuendelee tu na teknolojia hiyo, lakini mimi nataka kujua mbinu ambazo ulizitumia ili kukamilisha kazi zako.
Mbinu ambazo nilizitumia kukamilisha kazi, lazima uwe na passion. Lazima upende kitu ambacho unakifanya. Mbinu kubwa, lazima ujifunze kwenda na muda.
ya? Na lazima pia utumie vifaa sahihi kwa muda sahihi, kwa maana usikimbie teknolojia isikuache. Kwa maana leo kutatoka hichi, unatakiwa ununue labda lensi, kesho kutwa itatoka kamera nzuri, unatakiwa uwe nao. Kwa hiyo unakimbizana na teknolojia. Kwa hiyo ni mbinu ambazo nazitumia leo hii, ndo maana nimefika hapa nilipo na nchi kuweza kujua kuna mtu ambao anaitwa Kaka Mussa ambao ameshiriki movie ya Lion King.
Hiyo ina raha yake. Pamoja na kwamba umefika hapo, changamoto ambazo umekumbana nazo katika hiyo miradi mikubwa ni zipi?
Changamoto kubwa ambazo nakutana nazo sana ni wageni labda kucheleweshewa vibali vya filming. Unakuta kwamba mteja amebuku vibali, lakini inapofika mpaka siku inakaribia, mnaanza kupambana sana ili kuweza kutoka vibali. Japokuwa ndio vinatoka, lakini mwisho wa siku ndo changamoto ambayo inakuwepo. Changamoto ya pili ni wenzetu sisi hawachoki. Yaani sisi tumeshazoea kufanyaga kazi kwa kusukumwa, wale kule hamna kusukumwa. Yaani wewe umekuja, you are professional yako, deal na professional yako. Yaani swala sio nimechoka sijui nini, wenzetu sisi wanaenda na muda. Yaani anakuambia muda, yani time. Ukiambiwa kwamba uamke saa 10, kwamba tunaondoka saa 10, ujue saa 10 watu wamekaa kwenye gari, wanaanza kuanza safari ya kwenda katika eneo ambalo linalotakiwa. Yeah. Kwa hiyo changamoto ya nyingine labda ni jua. Sisi nchi yetu bana, jua likipiga linapiga kweli, wao wenyewe wanalishangaa. Yaani jua likiwaka linawaka kweli kweli. Kwa hiyo unakuta unafanya kazi katika mazingira magumu ya jua, lakini wao wenyewe kama wageni wenyewe hawa labda National Geographic, Disney, Historical Channel, unaona kabisa mtu ana zile mafuta ya wanaita sunscreen ya kujipaka ili kupooza jua. Lakini sisi kwa sababu ngozi zetu sisi tumeshazoea, tunapambana nao. Lakini kiukweli mahali yetu ya hewa ni nzuri, lakini sometime pale jua linapokuwa kali pia inakuwa changamoto. Ndio maana huwa wana break kwa ajili ya kunani ili watu wasipate athari kubwa sana ya jua.
Tumemaliza kwenye hiyo teknolojia na mbinu. Sasa tuende kwenye ushauri na mafunzo. Kwa uzoefu wako, una ushauri gani kwa rubani wa drone wanaoanza kazi katika tasnia ya filamu nchini?
Ushauri wangu ambao wanaopenda kuwa marubani ndege ambazo zisizo na watu ndani au tunasema ndege nyuki, kikubwa ishu sio kupandisha drone, ishu sio kurusha drone. Ishu kubwa ni kwamba piga picha ambayo inaenda kutumika. Yaani lazima ujifunze vitu viwili, ujifunze kuendesha drone, teknolojia hii ya drone, lakini pia ujifunze kushoot picha ya drone sahihi. Yaani movement yako ndio ambayo unatakia. Yaani wewe unataka kuelezea nini katika eneo. Kwa mfano unapewa labda eneo la Mwenge, unataka umuonyeshe mtu Mwenge, hajawahi kufika Mwenge, anataka kuona maendeleo ya Mwenge. Kwa hiyo ni lazima ujue magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Hiyo yote uikave. Leo hii mtu akiona anaona kabisa hapa ni Mwenge, na upande ule kule unaenda Lugalo, huu unaenda ITV, huku unaenda Mlimani City, na upande mwingine unaenda Coca-Cola. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua na kuweza kujua sehemu la eneo lako unataka umuonyeshaje mtu ambao hajui. Kumbuka kwamba New York City watu wengi wanaijua kupitia drone. Leo hii hata ukimwambia mtu hii ni US, atakwambia jengo fulani nimeliona hili liko nchi fulani. Lakini wao bila kutumia drone au helicopter, leo hii tusingekuwa tukaiona nchi kama ya Marekani kuiona kwenye picha na tukaona kwamba ni sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo vijana wengi lazima tujifunze kupiga picha ambazo zinaweza kutumika. Tusirushe tu drone zikaendaenda hovyo hovyo. Kwa hiyo lazima uwe na upate muda wa kujifunza. Kuna watu online wanafundisha, kuna tutorial, jifunze hivi vitu. Jifunze aina ya shoti za drone zinazotakiwa kupigwa, hizo bird eyes, rolling, pull out, pull in, ni vitu ambavyo vinazingatiwa sana kwenye urushaji wa drone.
Hapo sasa itabidi tuulizane swali jingine la kichokozi. Je, unadhani kuna mafunzo au vyeti vyovyote ambavyo vinastahili mtu kuwa navyo kabla hajaomba kazi kwenye miradi mikubwa?
Ya, ni muhimu sana kwa sababu kwa nchi yetu sisi teknolojia ilivyokuja napo ikaanza kutengenezewa sheria, na sheria hii ambazo zipo TCIA, TCCIA ambao ni mamlaka ya anga ambao wanasimamia pale, na wao pia wana kozi za watu kwenda kufundisha drone. Ni muhimu sana kupitia hizi taasisi ambazo zinafanyisha. Kwanza unapata license yako, pili inakuwa ni rahisi kwa mgeni yeyote anapokuja kufanya kazi nchini, akikuuliza una kibali cha kuweza kushuti, inakuwa ni rahisi kuwaonyesha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kwenye hizi taasisi ambazo sasa hivi wameanza na mchipuo wa kila baada ya miezi miwili wanakuwa na kozi wanafundisha kwa mwezi mmoja. Yeah.
Sasa hivi dunia yetu inakabiliwa na sijui ni changamoto ama ni raha ya akili unde.
Akili?
Akili unde.
Akili unde.
Akili unde ni artificial intelligence.
Okay.
Nyinyi mnaitumiaje? Mnaionaje?
Tunasema akili unde imekuja kutupoteza kufikiria. Kumbuka sasa hivi kila mtu akitaka hata kuandika barua, zamani ulikuwa barua unaenda kumfuata mtu unamwambia bana, naomba niandikie barua ya kazi. Lakini hizi akili unde zilipoanza kuingia zimetufanya vijana tunashindwa sasa hivi kufikiria akili zetu, kwa sababu sijajua labda huko mbele sijua atafanyaje, lakini ni vitu ambavyo pia vinakuja kuharibu sana akili zetu sisi, kwa sababu kumbuka wazungu wao wanatengeneza vitu, wanatengeneza urahisi kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku itakuja kuleta athari kubwa kama jinsi zinavyoleta athari kwenye magonjwa mengine ambayo ya milipuko. Kwa hiyo kama tukiweza kuyadhibiti vizuri, sasa hivi kizazi ambacho kitachokuja kitakuja kizazi ambacho hata ukimuuliza kitu anaenda kwenye akili unde, anaenda kuuliza ili akupe majibu ya kompyuta. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kwa kweli sidhani kimekuja ndio, lakini kisiwe sana, kwa sababu mwisho wa siku tutaanza sasa, tutafika kwenye mitihani ya akili unde. Hata walimu hao ambao wako mashuleni wataanza sasa kutumia akili unde kutumia mitihani. Kwa hiyo kutakuwa ni akili unde, umefanya mtihani, umejibu na akili unde. Jinsi gani unaweza kuiuliza akili unde ili iweze kukupa jibu kwenye. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapunguza akili zetu, fikira zetu, kufikiria. Mwisho wa siku tunadumaza akili. Kwa sababu hata ukimwambia hata mtu 2 jumlisha 2 anaenda kwenye akili unde, anaenda kuangalia. Kwa hiyo anaenda kuangalia formula gani inatumika. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kitu sahihi sana kwa uelewa wangu, lakini kuna sehemu ambazo wanakuambia inasaidia, lakini kisiwe rahisi sana. Yani kisiwe rahisi sana, kwa sababu mwisho wa siku tunaenda kupoteza kizazi cha kufikiria. Kutakosekana mainjinia, tutapata mainjinia ya akili unde, tutakosa madokta yani tutakosa madokta kama endapo tutatumia hizi akili unde, tutakosa walimu wazuri, kwa sababu kila mwalimu atakuwa anaenda kudili na akili unde ili aweze kupata majibu. Hata mtihani pia ukimpa anaweza kwenda kusahisha kwenye akili unde akawa ni mvivu wa kufanya. Kumbuka akili unde ni dakika moja jibu rundo.